Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu kwenye show kubwa kabisa in town. Show ambayo inakwenda kwa jina la My Status. Unajua kwa namna moja ama nyingine la watu utakuwa na hamu ya kujua nani ambaye leo tupo naye na nani naenda kufanya naye kipindi kwa siku ya leo. Leo katika pitapita zangu kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Matukio Daima TV bora ambayo inaongoza Tanzania zima na dunia zima kwa ujumla, ambayo ipo nyanda za juu kusini, na maanisha mkoa wa Iringa. Kama unavyoona kabisa mpenzi mtazamaji, leo nipo katikati ya mji wa Iringa na vitu kama hizo. Unaona huku ndio Miomboni, zile ndio gorofa zetu, na hapa ndio kuna mishemishe zetu nini. Kama hivi pembeni unaona kuna vijana wanafanya majambo nini, hapa wanatengeneza kacha na mambo kama haya, mambo yanakuwa yanaenda. Kule mbele kuna wanangu wanabandika screen protector, hapo mbele kuna wana tena hivyo. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda poa kabisa. Mtangazaji wako ni mimi mwenyewe Zenice, ambaye nakuwa na host show yangu ambayo inapatikana vizuri kabisa kwenye website yetu ya Matukio Daima. Kitu cha kufanya ni kitu kimoja, chukua simu yako saizi, andika Matukio Daima. Ukishaandika Matukio Daima itakuja pale account yetu ya YouTube. Fanya kitu kimoja, subscribe pale. Baada ya kusubscribe pale unakuwa umeshakuwa mtu wa kwanza kabisa kuingia na kupata vipindi vyetu vyote vinavyoendelea kuruka pale. Bila kusahau unaweza ukachukua simu yako mkononi ukapakua app yetu kwenye Play Store, ukaandika Matukio Daima ukaipata moja kwa moja kwenye simu yako nini. Kaa kijanja wewe, usikae kawaida. Sasa leo katika pitapita yangu nimekutana na msanii wangu fulani hivi, msanii wangu fulani, kuna vitu vingi naenda kujua kutoka kwake. Ni mtu mzima kabisa, ni mtu mzima ambaye huyu mama anafanya mziki. Sasa anafanya mziki cha ajabu kabisa, ana flow, ana rap. Sasa leo ataenda kupiga show moja kubwa kabisa hapa Miomboni. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Tatu Hassani, kisanii mama wa hekima.
Mpenzi mtazamaji ambao unanifuatilia kwa sasa, niko na mama anaitwa Tatu Hassani au mama wa hekima. Huyu mama kilichofanya mpaka mimi nikamtafuta ni kitu kimoja, mpenzi mtazamaji, mama anachana sana. Alafu cha ajabu mama anaimba mapenzi. Sasa mimi sielewi mama, kwa nini unaimba mapenzi?
Mapenzi ndio yameshika dunia, kwa hiyo lazima tuimbe.
Sasa mama, kwa umri wako na mapenzi, mbona kama sielewi hivyo unanichanganya?
Hiyo haina shida, mapenzi ni kwa mtu yeyote, hakuna ubaguzi.
Bi mkubwa anasema mapenzi ni kwa mtu yote, hakuna ubaguzi. Nataka nimuulize swali langu moja. Mama, una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Mume wako yuko wapi?
Alifariki.
Pole sana mama, basi mume wake alifariki ndio maana anaimba mapenzi. Sasa nisikuchoshe mpenzi mtazamaji, nataka nifanye kitu kimoja kwa mamangu. Kabla tuendelee kukoji kitu chochote, mama, unaweza ukanipatia ladha kidogo ya nyimbo yako ya mapenzi?
Na wimbo ambao usinisumbue. Na nyingi zingine zipo, lakini leo nitazungumzia huo usinisumbue.
Nataka kidogo nipitishe kwenye usinisumbue, imba kidogo, piga kidogo freestyle watu waelewe. Sababu leo niko katikati ya mji mpenzi mtazamaji ambao unanifuatilia. Niko Miomboni kabisa na niko na mama yangu kabisa. Anayechana vizuri kabisa na ngoma yake na kwenda kwa jina la usinisumbue. Sasa nachotaka nikifanya ni kitu kimoja, nataka umsikie kidogo akipiga mambo yake. Mama, twende kidogo.
Usinisumbue. Usinisumbue, usinisumbue, mimi nakwambia yataposituka mapenzi utaria na ndipo utajua machungu ya dunia. Mimi nilikupenda na wewe ulinipenda, kisha ukaniponda mwenyewe.
Ya. Mama kwa namna. Oya. Mama kama ametisha hivi mwanangu, namwambiaje mama?
Mama binkuwa wangu apambane mwanangu, yuko vizuri, anachana vizuri.
Wewe unaweza kuchana?
Mimi hamna, siwezi.
Oya, nani anaweza kuchana hapo? Nani anaweza kuchana hapo katika wanangu? Nani anaweza kuchana? Mama njoo, mama njoo.
Baba babu, mbona kimbia?
Mama njoo. Kwa hiyo mwanangu mnamwambiaje mama?
Akaze tu, akaze tu.
Ana kitu cha kufanya ni kimoja tu mpenzi mtazamaji ambao unatazama saizi kupitia Matukio Daima TV yako bora, usisahau kusubscribe my YouTube channel yetu, usisahau kuchukua kwenye Play Store simu yako pakua, bila kusahau nyuma cameraman niko na mtu mzima Mudi kama Mudi, au sio?
Anatoboa.
Vipi mumuonaje? Mumuonaje mama?
Bibi cheka, bibi cheka.
Wamempatia jina la Bibi Cheka, mpenzi mtazamaji ambao unanifuatia kwa sasa. Asante sana na nazidi kufanya vitu tofauti tofauti na niko na mama yangu naenda kumalizana naye muda si mrefu kutoka sasa. Blaza, una swali lolote kwa mama yangu?
Swali sina. Mama, labda nimuulize kitu kimoja, swali nalo kidogo. Mama, umeanza lini kuimba sasa?
Toka miaka ya 90 naimba, nimeimba nyimbo mbalimbali
Nyimbo mbalimbali kama
za itikadi, za jamii nyingi tu kama ukimwi, malaria, nani hii ugonjwa wa surua kwa watoto, vitamini A na kadhalika.
kweli?
Basi je, labda unatumia jina gani mtandaoni labda? Mama wa Hekima. Kwa hiyo tukiingia mama wa Hekima tunazikuta.
Sina swali zaidi, mtana nimpongeze, nimpe hongera, akazane tu atatoka.
Mama yetu tumemwona anachana na sisi kama Matukio Daima TV yetu bora mkoani Iringa tukaamua tufanye naye, tupite naye kipindi. Mimi najua mama mlikuwa mfahamu, lakini leo hii mmeweza kumfahamu, na kuanzia hapa mama na maana ameshatengeneza mashabiki wapya wanne, na maana ni kitu kikubwa sana mamangu. Tunataka tujue mama, changamoto zako ni zipi ambazo unakutana nazo kwenye muziki?
Sina mtu wa kunisapoti, hiyo ni changamoto kubwa sana. Alafu kingine napenda wasanii wote tupendane na kusaidiana, waliokuwa juu na wa chini tuinuane.
Unahisi mama muziki wako unaofanya unastahili kusaidiwa?
Nastahili kusaidiwa. Kwa mfano hapa Iringa kuna watu wengi ambao wanaweza kutusaidia, wakubwa na wale wafanyabiashara wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi kwa sababu hakuna sapoti.
Eti blaza, umeona mama anaweza akasaidiwa akafika sehemu fulani?
Ya, anaweza kasaidiwa akipewa support, yuko vizuri baba.
Umeona anaweza?
Anaweza.
Ujue changamoto inakuja, ujue bro, muziki biashara. Hivyo wewe unaweza kweli ukawekeza kwa mama milioni 20 saizi ukategemea zitarudi?
Zitarudi, si kipaji, support tu akipewa baba atatoka.
Ndugu yangu unalisemeaje?
Mziki kama ulivyosema ni biashara, na sasa hivi unaenda kutokana na matukio yalivyo. Kwa hiyo tuseme kama hapa aina ya mziki kama hip hop hivi sasa hivi anayoimba kama mama hivi, inategemeana na utokaji wake, yani aina style ya uimbaji wake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo mama unataka unaambia unataka ufanye battle na Nandy.
Hata Nandy yoyote yule naweza nikafanya naye.
Kwa hiyo ina maana mama mimi biashara yangu namweka Nandy naweka kiingilio 5,000 na alafu nakuchukua naye naweka pembeni kiingilio 5,000, watu wataenda kwa nani mama?
Wataenda hata kwa Nandy, inategemeana.
Kwa hiyo mwenyewe umeshaelewa kitu mama.
Yaani inategemeana kwa sababu utakuta wasanii wengine wanaimba nyimbo ambazo labda hazina maadili, lakini wewe utaimba za maadili, huthaminiwi.
Eh bwana, wanakwambia kila chenye mwanzo kikosi na mwisho, na mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo leo nilikuwa niko na mama yangu kabisa, namuita mama wa hekima. Nimeenda kujua vitu vingi sana kutoka kwake, na mimi sipendi kuwa mwongeaji wa mambo mengi sana, kwa sababu mwenyewe umeona na mwenyewe umeshajifunza kama tuna kina mama ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa kabisa mpaka jamii ikashtuka ikashangaza, lakini wanakosa support. Kikubwa cha kufanya mimi na wewe tu support waweze kufika sehemu fulani. Au ulikuwa na mtangazaji wako bora kabisa anayekwenda kwa jina la Eze Nice kutoka katika kipindi chetu bora kabisa cha My Status. Unajua My Status ni nini bwana? Ni kitu ambacho kinakufuatilia wewe kujua maisha yako, unaishije, nini umefanya, umefikaje, fikaje vipi hapo, au sio? Usikose, usibanduke. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kumbuka nilikwambia na wewe unalijua hilo. Nyuma kamera yangu yuko mtu mbaya kabisa anakwenda kwa jina la Mudi. Oya Mudi, unanifanya naonekana clear sana mpaka watu wananielewa, nina vitu kama hivyo hapo. Bila kusahau Matukio Daima ndo TV yetu bora kabisa. My brother much respect Francis Godwin. Yeah, huyu ndio bosi bwana, kwa hiyo nisipomtaja bosi wangu nini kazi inaweza kuta ikaisha. Nifuatilie tena, usisahau kuchukua simu yako ya mkononi, andika Matukio Daima kwenye Play Store pale, alafu pakua app yetu. Ukishapakua app yetu, unakuwa unapata habari zetu zote kabisa tunazomaliza vinaingia pale, na unaweza ukaingia pia YouTube ukaandika Matukio Daima, ukapakua app yetu pia ukasubscribe nini, mambo yakaenda sawa kabisa. Nasema nini? Bye bye mpenzi mtazamaji wangu, tukutane tena kwenye kipindi kijacho.